Shalom shalom wa Tanzania, shalom shalom watu wote, ninawasalimia kwa jina la Bwana. Siku ya leo nimebahatika kukutana na mwasisi na mwanzilishi wa huduma hii ambayo nimekuwa nikisikia mara nyingi kwa jina la Bible Church International Mount of Change, kwa kifupi chake wanaita BCIMC Tanzania. Nimekutana na msimamizi na mwasisi wa huduma hii. Ningetamani kufahamu kidogo kuhusu mambo ya kiroho, lakini kabla ya yote ningetamani kufahamu yeye ni nani, na wewe najua unatamani kumfahamu, angejitambulisha ili uweze kumfahamu. Karibu sana. Tunaomba tufahamu wewe ni nani, ni mzaliwa wa wapi, lakini unafanya nini?
Asante sana, ninashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Mimi ninaitwa Bishop Dr. Amos Olgo Ponela. Kimsingi mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea, na sasa ninafanya kazi ya utumishi, yani mimi ni mchungaji, lakini pia mimi ni mwangalizi au askofu mkuu wa makanisa ya BCIMC Tanzania au Bible Church International Mount of Change Tanzania. Ninaitwa majina yangu ninaitwa Amos Olgo Ponela, ni bishop.
Amen.
Yes, na ninafanyia kazi Iringa na ndiko makao yetu makuu ya Bible Church yalipo kwenye nchi hii ya Tanzania.
Amen.
Ndio.
Nimekuwa nikipita kwenye huduma nyingi, kunakuwa kuna watumishi ambao wanakuwa na baadhi ya misimamo yao kuhusu labda watu wakiwa wanakunywa pombe, wanauza baa au tuseme wenyewe wanaita ni kama kazi haramu.
Ndio.
Natamani kujua wewe msimamo wako ukoje kwa hapo, na baadhi ya huduma hizi ambazo nimekuwa nikipita na nikizifahamu wamekuwa wakiwatenga, wakiwaweka kando, yani ni kama wanaweka mbali na huduma na hawashirikiani kwenye mambo ya huduma. Natamani kujua wewe kwa hii huduma yako ya BCIMC msimamo wako ni upi na umeliwekaje jambo hili?
Unajua kila kitu mtu anachokifanya anachohitaji ni soko la hicho kitu anachokifanya. Kama unafanya biashara ya mandazi, unahitaji wanunuzi wa mandazi. Kama unafanya biashara ya furniture, unahitaji wanunuzi wa furniture. Mimi ni mchungaji na ninadili na roho za watu, unanipata vizuri? Na si tuna roho za watu, Mungu ameniita kuokoa roho za watu zilizopotea. Sasa ukiniambia wauza baa, walevi wasije kanisani au watengwe, nafikiri sitakuwa ninafanya kazi ya uchungaji tena, kwa sababu Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa mimi nawahitaji walevi, nawahitaji hawa wauza baa ili waje kwa Yesu, kwa sababu wasipokuja kwenye huduma zetu, wasipokuja makanisani na wasiposogelea kwenye madhabahu na tukawatenga, kimsingi hawataelewa nini wanachokifanya. Sasa wanapokuja kanisani, maana yake wanasikia neno la Mungu, na wanaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linapoingia ni mwao, kuna vitu vinaondoka vyenyewe, yaani mtu anaamua kuacha mwenyewe. Sasa ikiwa kama utawazuia hawa wavuta bangi, walevi wasije kanisani au unawatenga, sasa watasikiaje? Kitabu cha Warumi ile 10 kuanzia mstari wa 13 anasema watasikiaje pasipo mhubiri? Sasa unaambia unawatenga wasije kanisani sababu ni muuza baa. Sio jambo zuri kuwatenga watu wa staili kama hii, kwa sababu kanisa ndio mahali pekee pa kuwageuza watu. Kwa hiyo ili wageuke lazima wasikie, na anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kitabu cha Warumi ile 10:17. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Sasa hawa walevi wavuta baa, tunawaambia kwamba hawastahili kuja kanisani, watasikiaje Injili? Watamjuaje huyu Yesu? Na unataka wabadilike wamjue Mungu, na kwa sababu lengo ni kwamba hawa wavuta bangi, hawa wauza baa si waokoke pia, wamtumikie Mungu. Hata sisi wachungaji hatukuwa wema kabla yake, tulikuwa watu wabaya. Kuna mapasta walikuwa majambazi, kuna mapasta walikuwa wavuta bangi, walikuwa wengine wanafanya wanauza madawa ya kulevya, lakini baadaye walikutana na watumishi wa Mungu wakasikia. Waliposikia wakajikuta zile roho zinawaachia, wanaachia kuuza madawa ya kulevya, wanaacha kulewa na wanakuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kubadilika pasipo neno la Mungu. Kwa hiyo mimi nawataka wauza baa tena waje hivyo na vimini vyao, wakiwa wamevaa vimini vyao waje tu kanisani, wamevaa suruali zao waje kanisani, kwa sababu wewe watakasikiliza, watakapolisikiliza na kunielewa, unaona mwenye mtu anabadilika tara, unaanza na mimi nina uzoefu mzuri. Nilikuwa na mabinti wauza baa pale kazini kwangu kadhaa, na hata sasa nao wengine wanauza baa wanasoma kanisani. Kuna watu wameacha shughuli zao za kuuza baa, sasa wana biashara halali, na sijawahi kuambia acha. Ninapoendelea kufundisha mtu anajikuta sasa, hapana, kumbe mimi napaswa kubadilika. Wanabadilika. Kuna watu walikuwa wanakuja hapa wanavaa vichafu, mimi viko huku, na sijawahi kuambia vua hizo nguo. Kuna baadhi ya msimamo ya wachungaji utasikia atamwangusha mchungaji. Mchungaji kama kuanguka utaanguka tu, hata kama usipovaa watu vimini kanisani.
Tunaishi kwenye jamii ambayo dunia nzima hii watu wanavaa vitu vya ajabu ajabu. Tunapanda madaladala, tunasafiri mabasi, umekaa na mtu toka pengine Morogoro mpaka Dar es Salaam kwenye treni ya SGR, umekaa mle ndani, umekaa naye siti moja karibu, amekaa hapo. Je, hutaanguka? Umepanda daladala, hutaanguka? Umeenda sokoni, hautaanguka? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya sisi watumishi wa Mungu kubadilisha mentality zetu, yaani akili zetu zibadilishwe. Zikibadilishwa tuanze kuona hawa watu unaoona kwamba hawafai ni watumishi wa Mungu. Hata Yesu alikaa na watu kama hawa, alikaa na walevi, alikaa na makahaba. Unajua hata siku moja alikuwa kwenye nyumba moja ya Farisayo mmoja, alipoalikwa pale akawa anakula chakula, ghafla anatokea kahaba mmoja, na alipofika pale akamwangukia Yesu miguuni kwake. Akamwangukia Yesu miguuni kwake na akaanza kulia, akamwosha kwa machozi yake, akamfuta kwa nywele zake. Umeelewa vizuri? Na Yesu alisema nini kuhusu yule kahaba? Akasema, walipoanza kumlalamikia kwamba kwa nini nakaa na mtu mbaya kama huyu, mtu kahaba kama huyu, alisemaje Yesu? Akasema, nimekaa na ninyi miaka mingi, hamkuwahi kunitendea, lakini mwanamke huyu amenitendea. Kwa hiyo Yesu aliweza kuwasaidia wale watu na baadaye akamwambia enenda usitende dhambi tena. Kwa hiyo unaona akasikia ile habari njema. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna haja ya watumishi kuwatenga watu wa staili kama hiyo. Yes.
Kwa mujibu wa maelezo yako, nilikuwa natamani uwaambie watumishi wengine au kwa mujibu wa msimamo wako uwaambie watumishi wengine nini wanapaswa kufanya kutokana na hao watu ambao wanawatenga, wanawaweka mbali na huduma, hawaruhusu kusali.
Mimi napenda kuwaambia Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Yaani Yesu alikuja duniani kutafuta kilicho, hakuja kuwatafuta wenye haki, alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Na wenye dhambi ni pamoja na hao mabamedi, pamoja na hao wauza madawa ya kulevya, pamoja na wavuta bangi, pamoja na wajambazi, wala rushwa. Umeelewa vizuri? Na watu wa kila kada. Kama kuna watu wabaya, Yesu alikuja kuwatafuta. Na mimi msimamo wangu kama mchungaji, nawataka hawa waje kanisani. Na nafurahi sana nikipata mabamedi, nikipata majambazi, nikipata wauza madawa kulevya, na wakija nikiwabadilisha, ndo naona mimi sasa ni mwamba, mimi sasa ni mchungaji. Lakini kama nitakuwa sijawahi kubadilisha watu kama hawa, ninawachunga watu wasafi. Sasa kuna maana gani mimi ya kuitwa mchungaji? Mimi nimeitwa kubadilisha test ya maisha ya mtu, yaani mtu atoke kwenye ladha ya maisha mabaya arudi kwa Kristo. Unamuona kwenye Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 pale. Kuna mtu anaitwa Sauli. Huyu jamaa alikuwa ni mwamba, mtu muuaji. Mtu ameua watu wengi, amemaliza watu wengi. Na hata hapo alipokuwa Yesu anakutana naye, alikuwa anaelekea Dameski kwenda kuua watu. Lakini unaona Mungu pamoja na mtu ameua roho za watu wengi, bado Mungu ana huruma na yule mtu, anamtokea, anamwambia Sauli, unaniuzi, geuka, njoo nitumikie. Unaona Sauli anapogeuka anakuwa mtu mmoja mkubwa sana, anafundisha, anaandika Biblia, anaandika vitabu kadhaa, na ni mtu ambaye unaona kabisa mpaka na Petro wenyewe walimpa mkono wa shirika, wakamwambia waendee mataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa mtu ambaye alikuwa ni mtu mbaya, lakini Mungu akamgeuza. Mimi nataka watu kama kina Paulo, watu wauaji, watu majambazi, watu wanaovaa vichupi, njoeni kanisani. Mimi nawaita, kama kuna wachungaji wanawakataa, karibuni kwangu, karibuni kwenye madhabahu ya BCMC Tanzania. Na si tu mahali ninapoishi, ninapofanya kazi Iringa, Tanzania nzima Bible Church tumetumwa kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo tunawaita wenye dhambi, tunawaita wenye shida, tunawaita makahaba. Kama wewe kuna kahaba, unafanya kazi ya ukahaba, umetengwa na jamii, umetengwa na makanisa, karibu BCMC. Wewe ni unauza baa, njoo hivyo hivyo ulivyo, njoo hivyo ulivyo, unavaa suruali, njoo. Kanisa ni kiwanda, Bible Church ni kiwanda. Mungu amenipa si tu kuandaa kanisa, amenipa kuandaa kiwanda. Na kazi ya kiwanda ni kazi ya kuingiza magogo mule, kuingiza malighafi, alafu inatoka product hiyo imekuwa imefungwa vizuri. Kwa hiyo Mungu aniletea hawa watu, hao makahaba, majambazi, wauza baa, walete niwapeleke kiwandani. Kiwanda chake kinaitwa BCIMC, Bible Church International Mount of Change. Inaitwa Mount of Change. Maana ya Mount of Change maana yake ni mlima wa mabadiliko. Ukiingia pale lazima ugeuzwe. Kwa hiyo mimi nawataka hawa niwageuze ili wafae kwa ajili ya kazi ya ufalme. Kwa hiyo popote unaponisikiliza, wewe ni muuza baa na wamekukataa kazini kwako, wamekwambia hufai kusali, unavaa suruali, wamesema hufai kusali. Maisha yako unaonekana sio mtu mwema sana, hufai kusali, wamekutenga kwa sababu ya nguo unazovaa. Ninakuita Bible Church, karibu sana kwenye mlima wa mabadiliko. Hapo tutaona Mungu aliye hai, na kimsingi hakuna mtu anaweza kujibadilisha. Yaani Mungu ndiye anayebadilisha watu. Na kama Mungu anabadilisha watu, yuko Mungu kwenye madhabahu ya BCIMC, Bible Church International Mount of Change. Yeye anabadilisha watu wenye tabia mbaya, anageuza tena pasipo kelele, pasipo viboko, pasipo kumwambia vua, sio vaa kanga. Yaani automatically silence tu Mungu anafanya Anafanya shughuli zake, anageuza waliokuwa hawafai wanafaa, waliokuwa wabaya wanakuwa wanafaa. Nimeona watu wengi Mungu akiwageuza kwenye kanisa, na leo ni wachungaji. Mimi ni bishop na wachungaji karibu nchi nzima ya Tanzania. Kuna wachungaji nimewatoa walikuwa wavuta bangi, walevi, wapiga debe stand na mambo kama haya, lakini Mungu amewageuza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu kwa wachungaji kwamba wasiwazuie watu, waruhusu watu waje kwenye kanisa ili kwamba wapate kufunguliwa. Yes.
Kwa mujibu wa maelezo ya mtumishi wa Mungu, kipekee nimeelewa na nimejifunza kitu, na kutokana na msimamo wake mimi nawashauri tu wa Tanzania kwamba mnakaribisha sana BCMC, ni mahali pa mabadiliko.
Ndio. Yes.
Lakini pia kutokana na mujibu wa maelezo ya muasisi wa huduma hii amesema kuna Mount of Change, maana yake ni mlima wa mabadiliko. Vyovyote utakavyoingia kwenye huduma lazima utabadilishwa na utatengenezwa.
Utabadilika tena, sio kwa nguvu, yaani unabadilika kwa sababu neno lenyewe lina nguvu ya kubadilisha.
Yes, unabadilishwa. Yes. Na hapa ukiingia Bible Church umeingia na nguo yako yoyote ile, hakuna kanga itakayo utaambiwa vaa, hapana.
Yes.
Ni wewe mwenyewe kupitia neno la Mungu utabadilishwa. Karibu sana BCMC. Muasisi anatukaribisha sana na BCMC inapatikana Tanzania nzima.
Amen.
Tunakukaribisha sana, amina.
Asante sana.